Kinachofuata hapa sasa tunakwenda kuzungumza namna ambavyo klabu ya Yanga safari ya kuelekea nusu fainali ilivyokwenda. Wapo wanaoamini klabu ya Yanga wanacheza mashindano rafiki rahisi, ndio maana wamefikia hatua hii, lakini wapo wanaamini pia Yanga hii ni bora chini ya Nasreddine Nabi. Hivyo sasa kameramani wangu Kisingo Grafa, bwana mdogo Uchebe hajaoa, na naamini kabisa tutapata kuzungumza mambo mazuri. Mwenge unaanzia hapa hapa kwenye mazungumzo yetu ya pili. Mtu GSM sawa sawa.
Da Young Africa.
Da Young Africans unasikia hapo mwaka 1935 wamezaliwa. Ukimsikia mtu Kipacha anazungumza kwamba Yanga ana bahati kuliko ubora. Msimu huu mnatembelea bahati zaidi ama mnatembelea ubora wenu?
Ni ubora. Ni ubora, hakuna bahati. Kwa sababu ingekuwa bahati wengi wamepita, lakini hiyo bahati hawajaipata. Ni ubora wa kuwa na Profesa Nabi. Yaani ukiwa na Profesa Nabi, yani ni sawa na kuwa na makocha wote Tanzania. Afrika kichwa hiki.
Mpaka Robertinho humo ndani.
Yeah. Sasa kama hayupo ndani, mbona amemshindwa Dube? Kama hayupo ndani.
Itakuja. Usumie roho, usumie roho. Kama hana bahati mbona kamshindwa?
Mbona kamshindwa Dube? Kama hayupo kwenye kichwa cha Nabi. Yaani makocha wote Tanzania kuna timu 16, makocha 16 na wasaidizi 16. Wanakuwa 30 na ngapi? 32. Yaani ni kichwa hiki kimoja cha Profesa Nabi.
Wanasema kuna Robertinho kamfunga Nabi, huyu kamfunga Nabi.
Nadhani kwamba niliongea toka mwanzo. Hii ilikuwa ni msaada kwa Mangungu. Niliongea nikasema kwamba kitu kimoja kwamba Mangungu alituomba kwamba jamani, naomba tafadhalini, hiki ndio kibarua changu. Sawa, naombeni mkitufunga tu watoto wanakufa njaa.
Anatimliwa.
Watoto wanakufa njaa. Kwa hiyo ikabidi tuwaite wachezaji. Jamani, kuna mambo haya mawili. Kuna mechi ya Simba au wakufa kiume cup. Tunakufa kiume cup. Kuna mechi ya tunakufa kiume cup. Alafu kuna mechi ya Rivers United Nigeria. Kati ya hizi mbili mnataka tushinde ipi? Wachezaji wakasema tunataka tushinde Nigeria. Hapa tupoteze.
Ili muokoe kibarua cha mtu.
Kwa sababu ni kitu kimoja kwamba sisi tayari tulikuwa tushakuwa na uhakika wa ubingwa. Ushaona? Tulikuwa na uhakika wa ubingwa kwamba pointi 5 tulizobakia kuzifikia ni ngumu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwamba kwa hiyo ina maana tulichokifanya ni kuwapa kwa walivyochagua, tukasema tuende na uchaguo ambao wamefanyaje, wamechagua wachezaji, tusiende ndio tunavyotaka sisi. Tukisema tuwakatalie tutakuwa tumewakosea nidhamu.
Kwa hiyo nyinyi mlipanga matokeo mechi ya Simba na Yanga.
Sisi tulipanga matokeo kwa sababu tulikuwa hatutaki kumharibia mtu ugali, kwa sababu baada ya hapa tukasema kwamba sasa sisi hii hapa tulichokupa hiki hapa ndio mwisho. Hakuna mwendelezo tena.
Kwamba mmetufunga sisi lakini ubingwa hamwezi kupata.
Hamwezi kupata, ndio mwisho.
Ndio mlivyofanya kikao chenu hicho.
Ndio matokeo yake, na ambayo wakati wanatoka kule njia nzima walikuwa wanazomewa.
Kutoka Mtwara.
Kigeuka nchali kinani nchali.
Bwana, wewe ni shabiki wa klabu ya Simba na lakini umevaa nguo ya rangi nyeusi, bila shaka nyumbani kuna msiba.
Hapana, hamna msiba.
Kuna msiba.
Hamna msiba.
Una Yanga kumbe.
Nani anasema mimi Yanga?
Master anasema wewe Yanga.
Koma kabisa.
Akome.
Akome kabisa. Yaani akome.
Nataka tuanze kwenye jina lako kwanza.
Kukoma sio matusi. Koma.
Tuanze na jina lako kwanza.
Mimi naitwa Shabani.
Shabani, wewe ni shabiki wa klabu ya Simba na kwa msimu ulivyouona mpaka unakwenda kuishia, wanasema Simba amefanya kazi ya kanisa msimu huu. Msimu wa pili mnaondoka mikono meupe, hakuna kikombe hata cha kahawa. Kwako wewe Simba anakosa mafanikio kwa sababu kuna Yanga iliyo bora?
Sio kweli.
Sio kweli? Kuna kombe gani mmemnyang'anya Yanga msimu huu?
Hakuna kombe lolote tulomnyang'anya Yanga, lakini mimi
Kwa unakiri kwamba Yanga ni bora? Unakiri kwa Yanga ni bora?
Yanga sio bora, Yanga sio bora. Sikili Yanga bora.
Kila kitu anacho yeye, ingawa jamii amekupiga mbili kwa duara, si ndio?
Sawa, ngawa jamii kanipiga mbili.
Ligi kuu anaongoza pointi 7 mbele yenu, si ndio?
Ndio.
Yupo nusu finali ya shirikisho la ndani, yuko nusu finali ya shirikisho la Afrika.
Ndio.
Simba kote humu hayumo.
Sio dalili tosha kwamba Simba yuko chini kwa ubora na Yanga?
Sio kweli.
Kipi kinathibitisha hicho sio kweli? Hem, nithibitishie kwamba Simba ni bora kuliko Yanga msimu huu.
Simba ni bora kwa sababu tukienda Afrika, sawa.
Tuanze nyumbani, agana na nyonga kwanza, agana na nyonga. Usikimbie kabla hujagana na nyonga.
Nyumbani ushindi wa mipango mzee. Ushindi wa
Unataka kuniambia kwamba Yanga na mipango kuliko nyinyi, si ndio? Kwa ubora hata mipango Yanga amewazidi msimu huu, si ndio?
mipango mingi. Bora hajatuzidi mipango. Sisi ni bora.
Ubingwa uko wapi umechukua?
Kuchukua ubingwa sio maana yake ndio timu bora.
Sasa
Sawa? Kuchukua ubingwa sio maana yake timu bora. Sawa? Mimi bado naweza kusema timu yangu bora kuliko wewe.
ubora wako uko wapi?
Ubora wangu mimi upo, nimeshiriki klabu bingwa au nimeshiriki shirikisho.
Achana klabu bingwa nyumbani kwanza.
Ubora wangu mimi si niko nafasi ya pili.
Nafasi ya pili ubingwa. Mimi ndio Young Africa. Ninachukua ubingwa msimu huu. Si ndio hivyo? Wewe umenifunga ndio sawa. Ila mimi ubingwa nachukua. Wewe unachukua nini?
Mimi sichukui ubingwa, lakini ndio maana nikamwambia ubingwa wa mipango.
Wewe unagombea unatafuta kitu gani?
Na nani? Mimi sigombei chochote.
Wewe kwenye ligi.
Sawa?
Sasa unaongea kitu gani?
Naongea sasa, kwa nini siongea kati timu yangu ni bora?
Kwani uongee na mimi wakati mimi nakuzidi kila kitu?
Nisiongea kati timu bora? Unanizidi kila sasa unanizidi makombe.
Ujue kiongozi.
Unajua
Makombe.
Lakini kwa ubora wa timu bado hujanizidi.
Ubora timu nakuzidi.
Kwani si nimekukunguta mbili mzee? Si nimekupiga mbili?
Mbili. Mbili gani bwana Diarra?
sasa tamu hii hapa, tamu hii hapa, tamu hii hapa.
Sasa mbili gani vipi? Mimi nimekupiga mbili.
Bwana yule jamaa Chelsea.
Ndio.
Sasa sijajua unabishana na Chelsea ya England au.
Huyo huko ni Uingereza. Hapa ni Young Africans.
Lakini hapa nyumbani, mnyama mwananchi.
Mwananchi huyo.
Golikipa bora mpaka sasa mwenye clean sheet ni Djigui Diarra anatoka klabu ya Yanga. Msimu wa pili mtawalia atakuwa anakwenda kuchukua clean sheet 16, anayefuata na 12 Aishi Manula ni majeruhi.
Sawa.
Si ndivyo? Metacha Mnata na 11 yuko Yanga pia. Mpaka sasa anayeongoza kwa magoli kwenye NBC ni Fiston Kalala Mayele, yupo Yanga. Yote haya hayakupi picha kwamba Simba kuna sehemu mmeanguka.
Kiukweli.
Sasa unaweza kuongea ukweli.
Sasa kiukweli.
Sasa hivi unaweza kuwa wewe sasa.
Hujajua nazungumza nini? Sawa, nasema kiukweli hujajua nazungumza nini?
Twende.
Au sio?
Kuja tu.
Au sio?
Takuja vipi babu? Iko hivi.
Tunawakaribisha.
Kuwa golikipa wao ni ana clean sheet nyingi na mshambuliaji wao ana magoli mengi, lakini bado.
Lakini bado kuna swali B hapo, naomba bado sehemu gani? Yaani wewe utasema utakubali nini kwamba Yanga ni bora msimu mpaka ukione kwa Yanga? Bado nini ambacho Yanga hajakifanya? Au bado nini Simba ambacho anakiacha Yanga? Yaani ukiacha ushindi kwa goli 2 kwa duara wa ligi kuu, kuna kitu gani ambacho unajivunia kwa Simba msimu huu? Au kombe lako ni kumfunga mwananchi tu?
Sio kumfunga mwananchi tu. Aina ya mchezo wa timu yangu ninavyocheza. Sawa.
Boli linavyotembea.
Ubora wa klabu yangu, boli linavyotembea. Hata ukisema biliani imetokea Simba. Sawa.
Boli biriani limetokea Simba.
Imetokea Simba na chuo cha mpira kipo Simba. Hata Morrison alizungumza. Na Morrison alitokea huko huko Yanga. Si unanielewa?
Unataka kusaidia majeshi au unataka kukandamiza?
Sawa. Huyu aliposema kwamba ngoja subiri, ngoja tuko wengi humu, wataongea tu. Kwa hiyo namna timu yangu inavyocheza, sawa, na ubora wa timu yangu, bado siwezi kusema eti kwamba Yanga ni bora au Yanga ana wachezaji bora kunizidi mimi.
Itakuja maiki kwako.
Sio kweli.
Mimi nataka nikupe nafasi nyingine unidhihirishe kama Simba yako ni bora. Nataka uniambie ni wachezaji gani ndani ya kikosi cha Simba wanaingia kwenye kikosi cha Yanga moja kwa moja.
Wachezaji gani?
Katika ile first 11 wachezaji 11 wa Yanga na Simba, nichagulie wachezaji ambao unaona wewe wa Simba yako wanaingia kwenye kikosi cha Yanga, wakienda wananyang'anya tu namba. Nataka kutafuta ubora hapa mpaka tukupate.
She wote.
Shehe. Shehe. Sasa wadogo wanaingia kikosi cha Yanga, si ndio?
Hiyo sio kikosi cha kwanza cha Simba. Nasema kikosi cha Simba cha kwanza. Yaani wale wote wanaingia kikosi bora cha Yanga cha Yanga.
Kikosi C
Sogea hapa, mjo hapa. Wewe uko mbali alafu wewe uko mbali.
Sasa hakuna vipi, naongea ukweli hakuna. Naongea ukweli. Hakuna vipi sasa?
Taratibu taratibu.
Kama nimekupiga
Taratibu taratibu. Hamna kupigana, hamna kupigana, hamna kupigana, hamna kupigana.
huyu, alafu huyu bwana.
Hamna kupigana, hamna kupigana, hamna kupigana.
Haya.
Usitaki kuongea mambo mengi.
Kamera yangu iko pale, yani unavyoongea lazima uangalie kule.
Mimi namuelekeza. Mimi namuelekeza.
Wewe ongea tu.
Jina lako nani?
Naitwa Kudra.
Kudra, eh?
Kudra Mnyonge.
Wewe Kudra Mnyonge unamwelekeza nini shabiki wa Simba? Amekiri timu yake yeye ni bora hata kama nyinyi mmechukua makombe, na amesema huku mipango mingi, nyinyi mna mipango sana nje ya uwanja.
Na akasema mipango mingi, na akasema wachezaji wake wote wanaingia kwenye kikosi changu cha kwanza.
Wewe umekataa.
Mimi nimekataa.
Unakataa kwa sababu zipi? Nipe sababu.
Cha kwanza kipa. Hawana kipa, kipa wa kwanza hawana kipa kunipa mimi.
Atuchague kipa.
Tofauti na Diarra.
Yaani Aishi Manula hawezi kudaka nafasi ya Djigui Diarra.
Hawezi kudaka Diarra.
Simama usogeze.
Namba ni baba kidogo.
Yule mdaka mishale.
Baba. Muulize, sawa, golikipa namba 1 nchini Tanzania nani?
Sio Tanzania. Sio Tanzania tu. Yule kwanza ametoka nje. Yule ndio wa kimataifa. Si ndio hivyo? Yule ndio wa kimataifa. Usema Tanzania, Tanzania makipa nataka kama makipa hamna.
Sawa.
Huyo ndio Tanzania.
Sawa.
Tunasemea kipa bora katika ligi ya NBC ni Diarra.
Kwa hiyo una maana kwamba unamaanisha kwamba kwenye kikosi chenu cha Yanga Aishi hapati nafasi. Ndio maana yako.
Hapati nafasi wa kwanza.
Chief kaniambia anapata nafasi, timu nzima inaingia.
Hakuna. Ngoja nikwambie ukweli blaza wangu. Si ndio hivyo? Kiukweli.
Ukweli unaangalia pale.
Katika wachezaji wa Simba angalau mmoja anaweza kupata nafasi pale.
Ambaye anaweza mmoja tu. Bwana noma.
Chama peke yake.
Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka.
Chama. Na hata hivyo anaingia sababu. Kwa sababu yule Mpira wake ni wa kupoza. Sisi tuna mpira wa hapa mchaka mchaka.
Sasa unasemaje na mpira wa kupoza?
Umeona?
Kwa chifu kwa
Wewe nyinyi mna mpira
Huo ni mchezaji mmoja tu. Cha kwanza, hawana beki wa kutupa.
kaka wanainonga wale. Mbona unataka kaka unatenda dhambi?
Inonga hakuna bwana wewe. Kuna Baka. Yupo Baka anakilia kila kitu.
Baba yule Inonga huwa ngoja anamnyima, ngoja kaka nisikilize.
Unaitaka?
Huyo nisikilize kaka, achana na huyu nani.
Huyo kwamba
Achana na Dudu. Nisikilize mimi. Sawa, Dudu huyu anaitwa Dudu.
sasa
Achana na Dudu, nisikilize mimi, sawa. Huyo Inonga anamsema yeye kwamba hakuna. Yaani huyo anampaga mawazo Fiston Mayele.
Hakuna kitu kama hicho wewe.
Anateseka sana. Shehe, nadhani mpira unaangaliaga unaelewa. Au sio?
Anampa mawazo vipi? Hivi ngoja kwambie.
Umesikia? Ngoja babu.
Hivi kati ya beki na striker wanapeana mawazo gani?
Tulia, tulia.
Inonga ni beki, Mayele ni striker.
Beki.
Haya, Inonga anampa mawazo gani striker?
Mawazo ya nini?
Mawazo gani anampa?
Kumbe ushasema Inonga ni beki wewe una.
Ungeniambia labda Inonga anampa Baka mawazo sawa.
Sasa tampaje mawazo wakati yeye ni Fiston ni beki mwenzie?
Lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Beki gani?
Lazima ampe mawazo mshambuliaji. Au nakosea shehe?
Kivipi?
Shehe nakosea?
Anampa mawazo gani?
nakusikiliza mimi mgeni.
Mawazo gani anampa? Mawazo gani?
Kashikashi mbele kule. Kashikashi huku.
Ngoja nikwambie kitu.
Kiongozi unasemaje?
Kwanza kitu kimoja,
Kwanza sijamalizana na nyinyi nakuja
Nipe wewe usiondoke.
yani uwezo ukamtoa Diala ukamweka Manula.
Haiwezekani.
Uwezi ukamtoa Juma Shabani ukamweka Shomari Kapombe. Uwezi ukamtoa Lomalisa ukamweka nani yule Shabalala.
Ambaye ni Zimbwe.
Uwezi kumtoa Baka Kitasa, uwezi kumtoa Baka Kitasa ukamweka Onyango.
Sasa mbona unakuja nyuma yangu? Mambo gani shehe?
Uwezi kumtoa Mwamnyeto ukamweka Inonga. Uwezi kumtoa Bangala fundi midfield namba 6, yani ya kutoka Kongo, afu ukamweka sui nani yule anaitwa Sibola, sio Mzamiru huyu mnamuita nani huyu, ni sawa dogo, acha huyu hayupo.
Huyo shehe, huyo aingie kikosi cha kwanza.
Yani hata kwanza ukamtoa ukamweka Kanuti.
Ongelea wachezaji kikosi cha kwanza.
Uwezo ukamwacha Fiston Kalala Mayele, ukasema kwamba eti unaleta kikosi chako ukamweka Fiston Mayele nje, alafu sasa ukamweka Baleke. Ni jambo ambalo ni alipo. Au ukamweka Boko. Uwezo ukamtoa Msonda ukamweka Boko. Yani ni mbingu na ardhi, ni mbingu na ardhi.
Nilikuwa beki. Unapinga kwamba unapinga wapi?
Shehe, napinga. Hilo swala kumtoa Baleke kumweka Fiston Mayele napinga. Kwa sababu sikiliza, ngoja basi. Sawa.
Kwani Simba uko peke yako kwanza hapa Simba kuna mwingine hapa?
Ngoja. Wamenikimbia.
Basi pambana.
Nisikilize.
Yupo huyu hapa.
Haupo eh?
Huyu hapa.
Yupo.
Sawa, Mike inakuja.
Ngoja sikiliza, sawa? Iko hivi, iko hivi. Sikiliza, iko hivi.
Toa mkono sasa kwenye mic hapo.
Bwana wewe.
Oa baba, namzuka.
Unamzuka?
Namzuka.
Ah, sawa nakusikiliza.
Alafu naumia.
Alafu unaumia.
Iko hivi.
Unaumizwa na nini kaka?
Ngoja. Uongo unaongea unafiki.
Unaongea uongo na kuumiza.
Wakati ukweli upo kabisa unazidi.
Baleke na Mayele unamweka Baleke ndio unataka kuniambia.
Namweka Baleke.
Kwa nini wakati top scorer Mayele babu?
Kwani Mayele kaanza muda. Sawa, Baleke kacheza mechi chache. Mayele kacheza mechi nyingi. Sawa, unanisaidia mwanasema fresh. Yaani iko hivi. Baleke kacheza mechi chache, Mayele kacheza mechi nyingi. Si unanielewa? Na hasa ukizungumzia historia, sawa? Kwao Baleke anaanza kikosi cha kwanza kuliko Mayele. Sawa?
Kule Kongo.
Kule Kongo.
Baleke anamweka mbao Mayele.
Sawa? Na Mayele sio analijua.
Mayele analijua.
Analijua Analijua hilo.
Kwa wananchi wanajua.
Yaani analijua.
Kwamba Baleke anaanza mbele Mayele.
Baleke na Baleke ni bora kuliko mimi.
Kongo kule.
Japo kuwa Mayele pia ni mzuri kuliko Mayele.
Baleke bora kuliko wewe.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.